Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nasoma Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 18. Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtosheke na mishahara yenu. Basi watu walipokuwa wakingoja watakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa maji, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunapoadhimisha Dominika hii, Dominika ya tatu ya kipindi cha Majilio. Dominika hii kiliturujia inaitwa Dominika ya Furaha. Kwa Kilatini inaitwa ni Gaudete. Inatokana na neno la Kilatini gaudo, gaudasi, gaudavi, gaudare. Maana yake kufurahi. Na hii Dominika ni kati ya Dominika mbili ambazo mavazi ya kiliturujia kidogo yako tofauti. Kama mnavyoona leo nimevaa rangi tofauti kidogo. Hii rangi kiliturujia inaitwa rose au Kiswahili waridi, ambayo tunaivaa mara mbili tu kwa mwaka katika kalenda ya liturujia. Jumapili ya tatu ya Majilio au Gaudete na Jumapili ya nne ya Kwaresma au Laetare. Ujumbe wa leo wa neno la Mungu, tunahimizwa tufurahi. Hata wimbo wa mwanzo tulioimba tunaambiwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini, kwa maana Bwana yu karibu. Hivyo leo tunaongelea furaha. Lakini Hii furaha ambayo imeongelewa sana kuanzia somo la kwanza Nabii Zefania anapoandikia, pamoja na magumu aliyokuwa nayo baada ya kupitia hali ngumu, wamekaribia kupelekwa utumwani, watu wamemwasi Mungu, wameelezwa kwamba muda sio mrefu wataadhibiwa, watu wamejawa wasiwasi. Lakini baada ya muda anageuka tena nabii huyo na kuwafuata na kuambia, pamoja na changamoto hizo, furahini. Mfurahi kwa maana Bwana yu karibu, Bwana amekaribia kuja. Wapendwa, hakuna asiyekuwa na changamoto. Kila mmoja wetu anapitia changamoto mbalimbali katika maisha, ziwe ni za kijamii, ziwe ni katika maisha ya roho, ziwe ni katika uchumi, ziwe katika mahusiano mbalimbali. Haya yote yaweza kuwa changamoto, lakini neno la Mungu tutie faraja. Tunaambiwa pamoja na haya tufurahi, kwa maana Bwana yu karibu. Bwana anazijua changamoto zetu, anajua mahangaiko yetu, anazijua wasiwasi zetu. Na kwa sababu yu karibu, atatugusa, atagusa mioyo yetu, atagusa magumu yetu, na sisi tutapata nafuu. Somo la pili, Paulo anapowaandikia wa Filipi, waraka huu unaitwa ni waraka wa kifungoni, kwa sababu Paulo aliuandika waraka huu alipokuwa kifungoni Roma, na hivyo anawaandikia Wafilipi kuwatia moyo. Na katika kuwatia moyo anawaambia, ndugu zangu, furahini katika Bwana, tena siku zote furahini, muwe wapole na mjulikane kwa upole wenu, mtambulike kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa mambo mengi yasiyokuwa na maana, bali chukueni yale ya muhimu tu, na weni watu wa kushukuru. Haja zenu zipelekeni kwa Mungu, zijulikane kwake. Na amani ya Mungu ambayo inapita amani zote iwe nanyi. Kwa hiyo furaha ya kweli inapatikana ikiwa una amani. Ukikosa amani huwezi kuwa na furaha. Tumuombe Mungu atusaidie kwanza kutambua kwamba furaha ya kweli katika maisha inapatikana wapi, na tujitahidi kutafuta furaha na si raha. Wengi wetu tunashindwa kutofautisha furaha na raha. Mimi naongelea furaha. Furaha ya kweli inaendana na amani, na amani ya kweli chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Lakini ili upate furaha, furaha yako lazima uitafute kwa watu wengine. Huwezi ukaitafuta furaha kwako mwenyewe, utaishia kuwa mbinafsi. Furaha ya kweli inapatikana katika maunganiko mwema na watu wengine na maunganiko mwema na Mungu. Yohana Mbatizaji katika Injili yuko katika Yordani, karibu na Yordani anabatiza kwenye mto Yordani. Na watu mbalimbali wanamfuata ili kubatizwa. Na wanapomfuata wanamuuliza, sisi tufanye nini? Wanaoanza kwenda ni watu wa makutano, watu wengi wanamfuata. Wanamuuliza, sasa sisi tufanye nini? Na yeye anawaambia, mwenye kanzu mbili ampe ambaye hana, na yule mwenye chakula ampatie mwenzake ambaye hana.
Manake kujaliana. Lakini haishii hapo. Watoza ushuru na wenyewe wanamfuata, wanamuuliza, Bwana, tufanye nini? Naye anawaambia, msitoze zaidi ya ile kilichoandikwa. Manake msiweke cha juu, msiwe rushwa. Kisha maaskari nao wanamfuata, wanamuuliza, Bwana, na sisi je, tufanye nini? Yeye anawaambia, rizikeni na mishahara yenu, lakini msibambikizie watu kesi. Kwa kifupi, Yohana Mbatizaji yote haya anawahimiza watu kumjali mwenzako, kumthamini mwenzako, na hii ndiyo itakayokupatia furaha. Wapendwa, hayo niliandaa kama utangulizi ya kile ambacho nimekiandaa nikiseme leo kwa mahubiri ya leo Jumapili ya kufurahi. Jumapili ya leo, ujumbe wetu ambao nimeuandaa kama tafakari ya kila mmoja wetu ni swala la kujiuliza, kipi kinakupa furaha maishani? Ni kitu gani kinakupa furaha maishani? Hivi unakifahamu kinachokupa wewe furaha maishani? Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri watu, akawahubiri habari za furaha na namna gani watu wahangaike kutafuta furaha katika maisha yao, furaha ya kweli ambayo inaendana pia na kuwa na amani. Basi baada ya kuwa amewafundisha, akataka kujua kama wamemuelewa. Akawauliza, jamani, mmeelewa? Wakasema ndio. Akasema ngoja tuone. Akatafuta mapulizio au baruni zile za kupuliza, akamgawia kila mmoja. Ulikuwa ni umati mkubwa. Akamgawia kila mmoja, kisha akamwambia kila mmoja aipulize hii ile pulizio au baruni. Alipomaliza kupuliza akaifunga vizuri. Alafu akamwambia kila mmoja aandike jina lake. Akaandika jina lake kwenye ile baruni. Na kisha akawaambia twendeni. Akazingiza kwenye ukumbi mkubwa, akafunga mlango mu. Baada ya dakika 5 akawaambia ingieni mle ndani, kila mmoja atoke na baruni yake. Na wapa dakika 10. Wakaingia mle ndani, wakaanza kutafuta, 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 kutafuta. Dakika 10 zimeisha, waliokuwa wamepata zile baruni zao walikuwa ni watu watatu tu. Wengine wote wamekosa, pamoja na kwamba zilikuwa mle ndani ukumbini. Basi akawaambia, sasa naomba mrudi mle ndani tena, nawapa dakika zingine 10. Ukifika mle ndani usihangaike kutafuta baruni yako. Wewe baruni utakayoipata tafuta mwenye nayo mpe. Basi walivyoingia mle ndani, baada ya dakika 10 kila mmoja akawa ameshapata ya kwake. Kwa sababu kila mmoja alipopata akamtafuta mwenye nayo akampa huyu, akampa huyu, akampa huyu, akampa huyu, akampa, kila mmoja baada ya muda akawa na ya kwake. Walipotoka nje akawaambia, nilitaka kuwafundisha kwamba furaha ya kweli katika maisha inapatikana kwa mwenzako. Ukiitafuta furaha ya kweli katika maisha yako umekosea, hutaipata. Furaha na amani ya kweli inapatikana katika mahusiano mema na Mungu na wenzako.
Kama utaishia kuitafuta furaha ya kweli na amani katika maisha yako mwenyewe, umekosea. Hutaipata. Utaishia kuhangaika. Furaha ya kweli na amani ya kweli inaanzia kwa Mungu. Usipomtafuta Mungu ambaye ndiye chanzo cha furaha, utatafuta viumbe alivyoviumba Mungu ambavyo haviwezi kukupa furaha ya kudumu. Vitakupa raha ya muda na mwisho itapotea. Hivyo ukitaka kuwa na furaha ya kweli, tafuta amani. Na hiyo amani na furaha chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Mtafute Mungu na kisha ishi vizuri na wenzako. Hapo utapata furaha na amani ya kweli. Wapendwa, mimi leo naomba tuongee ni kitu gani kinachokupa furaha katika maisha. Na ili kusaidia kutafakari, nimeandaa misingi saba. Misingi saba inayoweza kukusaidia kupata furaha maishani. Nayo ni ifuatayo. Kama una kalamu na karatasi, andika. Misingi saba ya kuwa na amani na kuwa na furaha maishani. Msingi wa kwanza, wekeza kwa Mungu. Yaani kuwekeza kwa Mungu. Hofu ya Mungu pamoja na muunganiko mwema na Mungu huleta furaha. Usiwekeze kwa viumbe alivyoviumba Mungu, havitakupa furaha. Wekeza kwa Mungu. Mungu atakurahisishia wewe uwekezaji kwingine. Wekeza kwanza kwake ili upate furaha na amani, na kisha kupitia hivyo itakurahisishia kuwekeza kwingine. Hivyo siri ya kwanza ya kuwa na furaha maishani ni kuwekeza kwa Mungu. Tunaposema kuwekeza kwa Mungu hatumaanishi hutapata changamoto. Utapata changamoto, lakini Mungu atakusaidia kuziona hizo changamoto na kupata furaha katika changamoto hizo. Hivyo msingi wa kwanza ni kuwekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Msingi wa pili, wekeza kwa watu. Kwa lugha nyingine, kuwa na mahusiano mema na watu. Mahusiano mema na watu ni mtaji. Kuishi vizuri na watu ni mtaji. Utakuja kukulipa muda ambao hutegemei. Hivyo wekeza pia kwa watu. Jitahidi kuishi vizuri na watu. Hii itakusaidia na pia itakujengea furaha. Hata pale ambapo mambo yatakuwa hayaendi vizuri, utapata furaha kwa sababu watu ambao wamewekeza kwake hawatakuacha. Ya tatu, jitahidi kuwa na nidhamu. Yaani uheshimu muda, wakati na mahali. Uwe na nidhamu ya muda, uwe na nidhamu ya wakati na mahali. Maana yake unafanya nini kwa wakati gani? Kwa mfano, hili vazi ni zuri sana na la heshima, ambalo ni vazi la ibada. Nikilivaa hili vazi la ibada nikaenda kucheza nalo mpira kule jeshini, hili vazi ni takataka. Muda, wakati na mahali vikusaidia kujua unafanya nini kwa wakati gani, na vikusaidia kukuongoza ili usiyafanye maisha yako kuwa takataka. Bila kujua hayo, utafanya mambo ambayo sio kwa wakati wake. Hivyo uwe na nidhamu ya muda,
Mahali na wakati. Wekeza katika afya yako. Narudia, wekeza katika afya yako. Afya njema huongeza furaha. Na ili uwe na afya njema, jitahidi kula vizuri, kulala vizuri, kupata muda wa kupumzika, kupangilia vizuri mambo yako. Lakini usisahau kunukia vizuri, bila kusahau mazoezi. Hii ikusaidie kuwekeza kwenye afya yako. Afya njema itakujengea furaha. Namba 5, heshimu na uridhike na kipato chako. Heshimu na uridhike na kipato chako. Panga matumizi yako, na hivyo upange matumizi hayo kulingana na kipato ulicho nacho. Epuka sana maisha ya anasa na maisha ya mashindano, lakini hasa epuka maisha ya madeni. Kopa panapolazimika, na unapokopa jipange unalipaje. Usikimbilie kukopa bila kujua unalipaje, ili mradi uwe na pesa nyingi. Hapana, mwishoni itakukosesha amani, utakosa furaha na utaishi maisha kama digidigi. Namba 6, epuka uvivu, ubinafsi na uchoyo. Uchoyo hufunga neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Ongeza bidii katika kazi zako na kuwa mbunifu katika unayofanya. Jiepushe na chuki, wivu na ulalamishi usiokuwa na msingi. Epuka maisha ya marumbano yasiyokuwa na sababu. Hivyo vitakukosesha amani na utakosa furaha. Ukiepuka hivyo, utakuwa umepiga hatua katika kutafuta furaha. La mwisho, jitahidi kuwa na watu wazuri wanaokuzunguka. Waingereza wanasema company. Watu wabaya wanaokuzunguka waweza kuwa sababu ya wewe kukosa furaha, kwa sababu mwishoni utaharibikiwa. Wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema ukitaka kuelewa tabia ya mtu vizuri, angalia rafiki zake wa karibu wanaomzunguka. Na ndio maana wanasema, show me your friend, I'll tell you your character. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Jitahidi kuzungukwa na marafiki wema ambao watakusaidia katika kukua katika mambo mema.
Haya kwa uchache yanaweza yakakusaidia kuongeza furaha katika maisha yako. Lakini msingi wa kwanza ambao ni muhimu kuliko wote ni kuwekeza kwa Mungu. Ukishawekeza kwa Mungu, haya mengine yote Mungu atayawezesha yaende. Na atakusaidia namna gani hata kama hayataenda vizuri 100%. Atakusaidia namna gani upate furaha katika hayo. Tujitahidi kutafuta furaha maishani. Maisha yetu ni mafupi sana. Lakini lingine, jitahidi kupunguza stress zisizokuwa na msingi katika maisha yako. Stress ambazo sio za lazima, epukana nazo. Punguza maisha ya kununa na kuchukia bila sababu. Ukichukia uwe na sababu. Haya yatakusaidia kuongeza furaha katika maisha yako, na hasa ukishazidi miaka 50 na kwenda juu. Tumwombe Mungu atusaidie ili katika maisha yetu tunayoyafanya yote yatusaidie kuunganika naye ambaye atusaidie kuwa na furaha, lakini yatusaidie pia kuleta furaha katika maisha ya wengine. Tusiumizane bila sababu, tutendeane wema na tupendane, na furaha zetu zitoke kwa wengine na sisi tupeleke furaha kwa wengine. Mungu na atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.